Karibu katika siku nyingine. Siku ya leo somo linasema uovu unawasha masikio katika Israeli. Waamuzi 19:21. Hiki ni kipindi cha mwaka 1400 mpaka mwaka wa 1000 kabla ya Kristo. Siku hizo ambazo hakukuwa na mfalme katika Israeli, iliondokea Mlawi aliyekaa ugenini katika vilima vya Efraimu na kutoa mke katika Yuda, bali yule mwanamke akaanza kwenda kwa wanaume wengine, na huyo mume akamwacha arudi kwao kwa baba mkwe wake. Alikaa kule kwa miezi 4 na mumewe akaenda kumfuata, aseme naye kwa upendo na kumrudisha. Alienda kwa punda na mtumishi, na mwanamke huyu na baba mkwe wake walimkaribisha na walifurahia kumuona. Baba mkwe akamzuia asiende, bali akae naye siku 3. Walikaa wakila na kunywa siku hizo, na asubuhi ya siku ya 4 Mlawi aliamka aende zake na kumwambia baba mkwe wake. Bali baba mkwe wake akasema, tunza moyo wako, ule chakula kidogo, kisha baadaye mtakwenda zenu. Ilipofika mchana, baba mkwe akakazana tena kwamba akae mpaka asubuhi, usiku kucha, na moyo wake ufurahi. Siku ya 5 aliamka tena na kutaka kwenda na mke wake, lakini baba mkwe akasema vile vile kwamba aende jua likipinduka. Alipofika jioni alitaka kuondoka. Baba mkwe akasema, mchana umeisha na jioni imekaribia, lala hapa, uende kesho asubuhi na mapema. Kweli watu wa siku hizo walijua kuwakarimu wageni. Siku hizi wengine wanaogopa wageni, hata kumwambia mtu aje, akikataa wanafurahi kwamba mzigo umepungua. Au katika jamii nyingine wengine husema, na kukaribisha kwangu, ila uje na chakula chako. Siku hii huyu Mlawi aliinua na kusema, wala sitalala hapa leo, japo ni jioni. Akaenda na kufika Gibea akopunda na mke wake na mtenda kazi mmoja. Ikawa jioni na wanahitaji kulala, wakakaa mjini kwenye njia ili mtu yeyote awakaribishe. Ndipo akatokea mtu mume mzee akitokea shambani na kuambia kwamba anatoka vilima vya Efraimu na anakaa Gibea kama mgeni. Ila wenyeji wa mji pale walikuwa wa Benyamini. Walipoangalia aliona wasafiri hawa katika njia kuu ya mjini, akauliza wanatoka wapi na wanakwenda wapi? Wakamweleza mtu huyu Mlawi alisema ana chakula cha mifugo yake na chao, na ni mahali tu pa kulala panakosa. Mzee huyu akasema wawe na amani moyoni, yanayowapungukia atawasaidia, ila wasilale njiani. Akawaleta nyumbani kwake na akawapa punda wao chakula, akawaosha miguu, nao wakalala na kunywa. Wakati wakifurahisha mioyo yao, wakaja watu mabaradhuli maovu wa mji, wakaomba wamlete yule mtu, kwani walikuwa ni mashoga, yaani watu wenye kutaka urafiki mbaya na wanaume wenzao. Jambo hili ni machukizo mbele za Bwana na ni dhambi kama dhambi nyingine. Mtu yule akazungumza kama Lutu kwamba yeye ndiye mwenyeji, hawezi kuwaachia hawa wageni wapate madhara, hivyo bora wapate watoto wake. Watu hawa hawakusikia, na yule mtu wa Lawi akamtoa mke wake na kumleta kwao watu hawa, nao watu hawa wakamtendea uovu usiku ule. Hii inaonyesha kuwa utamaduni huo haukumthamini mwanamke anavyopaswa kuthaminiwa. Alifia kwenye mlango wa mwenyeji wao. Ndipo yule Mlawi kwa masikitiko alichukua mke wake na kumweka juu ya punda na kwenda mahala pake. Kisha akauchukua mwili wa yule mke wake na kuukata vipande 12 na kutuma kila kipande kwenye kabila la Israeli. Wale walipoona mambo haya wakajua uovu wa Israeli umepita mipaka. Kwa Ni wakati watu wamekuwa kama wanyama sasa. Wakanena, jambo kama hili halijatendeka wala kuonekana tangu siku hiyo wana wa Israeli walipokwea kutoka katika nchi ya Misri hata leo. Haya, lifikirini, fanyeni ushauri mkanene. Makabila ya wana wa Israeli yalifanya mkutano wa watu na kuamua wawapige Benyamini ndugu zao, kwani wanastahili adhabu kwa uovu huu ambao ungeifanya Israeli ipate laana. Walimuuliza Mlawi kilichotokea, naye akaelezea na kusema, nyote sasa Israeli toeni mashauri yenu. Watu wakasema, wakakwea Gibea na kuwapiga. Ila kwanza walituma wajumbe Gibea wawatoe hao mabaradhuli ili wapate kuwaua na kuondoa aibu katika Israeli. Wabenyamini walipokusanyika walitaka kupigana na si suluhu na kuondoa hawa waovu ili wengi wasife. Benyamini walikuwa na askari 26,000 na walikuwa tayari kupigana na jeshi la Israeli la watu 400,000. Kabla ya kwenda vitani, Waisraeli walimwomba Mungu ili kujua ni kabila gani kati ya makabila hayo walipaswa kushambulia kabila la Benyamini kwanza. Mungu alisema Yuda watakwea kwanza, lakini katika vita vya kwanza Benyamini waliwashinda Waisraeli na kuwaua Waisraeli 22,000. Katika vita vya pili Israeli walishindwa tena na kupoteza askari 18,000. Waisraeli wakalia na kulia hata jioni mbele za Bwana, kwa vile vilikuwa ni vita vya kupigana na ndugu zao. Vita hii iliendelea mpaka Waisraeli wakaamua waunguze mji wa Benyamini na kuwazingira na kuwafukuza. Jambo la kusikitisha kwamba watu hawapo tayari kuungama, ila wasiangamie, bali wanataka kupigana. Basi wanaume karibu wote wa Benyamini wakaisha, na Israeli walipokaa pamoja tena waliamua wasiwape Benyamini mabinti zao. Wakalia, Ee Bwana Mungu wa Israeli, kwani jambo hili kuwa katika Israeli ya kwamba hivi leo kabila moja limepunguka katika Israeli. Walitoa dhabihu ya sadaka kwa Bwana na kumkaribia Bwana. Walijaribu kuwatafutia wanaume 400 waliobaki wake kutoka Yabeshi Gileadi ili Benyamini isipukutike kabisa katika makabila ya Israeli. Wanaume wengine waliokosa wanawake walitafuta kwa njia ya ajabu kabisa, yaani wakiona wasichana wanatoka kwenye sikukuu wakicheza michezo wakati mavuno wawanyakue, na baba na ndugu za wasichana wakija watoe samahani na kuwaeleza shida iliyowatokea. Benyamini ilinusurika, maana hata Mtume Paulo alitoka katika kabila la Benyamini. Uovu unaofanya binadamu unaleta madhara makubwa. Tumuombe Mungu atupatie ushindi dhidi ya uovu na dhambi. Wakati watu walipofanya yaliyo mema machoni pao, Benyamini wakakosa wanawake wa kuoa kama kisa kinavyoelezea, na badala ya kuchumbia wanawake kama vile maandiko yanavyosema, wao wakajifanyia wanavyotaka. Hawakulinda haki na heshima za wasichana, wakaenda kuwavizia na kuwateka ili wawe wake. Mtazamo wa binadamu hakika unajiletea huzuni, kwani hakuna msichana anayetaka kuporwa akiwa anachota maji ili akawe mke wa mtu. Hali kama hii isipodhibitiwa itapelekea wanawake na watoto kunyanyaswa. Wasichana na watoto wadogo wasio na ufahamu na walio katika mazingira magumu watatumikishwa na kubakwa kama tulivyoona awali kwenye kisa hiki. Kutokuwa waaminifu katika taratibu za Mungu hufanya maadili yote kutupwa nje kwa urahisi, na orodha ya maovu itaendelea kuzidi, lakini tunaweza kuepuka haya yote ikiwa tutamfanya Mungu awe mfalme wa maisha yetu. Hebu tujichunguze mioyo yetu na kujiuliza, je, ninamtii Mungu kwa sababu ninampenda au kwa sababu ni lazima nimtii? Tunamshukuru Mungu kwa utulivu wake, subira na huruma yake. Ikiwa isingekuwa na sifa hizi, angewaangamiza wanadamu wote Wala hakuna mtu angebakia, lakini upendo wake hauna masharti, yaani agape, ni wa milele na wa kujitoa, na ndiyo maana bado anatuhurumia, anatutunza na anatujali, akitumaini kwamba ndani ya kipindi cha rehema alichompa kila mmoja wetu miaka 70 hadi 80 na ulimwengu wetu, tutatubu na kukubali zawadi yake ya uzima wa milele. Tutalipa rehema hii kupitia Kristo Yesu. Mwanadamu yeyote akipotea, swali ambalo Mungu atamuuliza siku ya hukumu ni kwa nini ulikataa upendo? Kisa cha Waamuzi ni taswira ya mapambano kati ya imani na mapokeo, nayo imani itapotea na desturi ikabakia. Kisa hiki cha kutisha ni picha ya taifa la Mungu ambalo watu walifanya yaliyo sawa machoni pao wenyewe, wakati watu wanaishi kwa ajili ya kile tu wanachohisi kuwa ndiyo sawa, bila kuhamasishwa tena na dira ya maadili na Mwenyezi Mungu. Upotovu na kuogofya ni matokeo. Cha kusikitisha ni kwamba upumbavu na uasherati na kutisha ni jambo la kawaida katika mizunguko ya habari ya leo. Mtu hawezi kusoma Waamuzi 19 bila kushtuka au kutetemeka. Hata hivyo, visa vilivyofanana vinarudiwa kwa njia mbalimbali kila siku duniani kote na hata kanisani. Visa hivi vinasimuliwa kwa vyombo vya habari na hivi vinatufikia kwa wingi zaidi. Ni wanaume wangapi wanaotaka kujilinda na kulinda haki zao na kisha huwaweka wanawake katika aina mbalimbali za unyanyaswaji. Na wanawake waliofanyiwa ukatili na wanaume pia bado wananyoosha mikono yao wakiomba rehema. Je, sisi tutawasikiza? Mwishowe tutaonana kuwa Wanaisraeli katika unafiki wao. Hawakutambua kwamba walikuwa na bidii zaidi katika kuwaangamiza ndugu zao kwa ajili ya dhambi zao kuliko walivyokuwa katika utakaso na kuondoa dhambi zao wenyewe. Je, hilo halipaswi kuwa somo kwetu? Hakika ni Mungu na njia yake ndiyo ufumbuzi wa shida za wanadamu. Bila yeye hakuna matumaini. Kristo anayeonyesha nia ya Mungu kubariki kwa utayari na Baba kutimiza ombi la mtoto wake. Anasema, je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka badala ya samaki? Na kama akimwomba yai, je, atampa nge? Ikiwa basi ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Luka 11:11 mpaka 13. Maswali. Baba mkwe alimwambiaje yule mtu aliyerudi kuchukua mke wake? Je, Mungu aliruhusu kabila gani liadhibiwe na ndugu zao Israeli? Kwa nini uovu huu ulitokea kila mara Israeli kuliko wakati wa Musa na Yoshua? Kushindwa kwetu mara zingine ni mbaraka kwa vipi? Basi Mungu akubariki sana, mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni msomaji wako Daniel